Kwa hiyo tuwe nafasi kuwashukuru sana walimu wa shule ya msingi Lilondo, hata wale watuliaji ambao wapo hapa. Niwapongezeni sana. Kazi ya kufundisha wanafunzi kutoka darasa la kwanza, kutoka shule ya awali mpaka kufika darasa la saba inataka moyo. Inatakiwa lazima uwe na wito. Kama huna wito unakata tamaa, tabia za watoto, sababu kuna wengine walimu hapa hawana watoto. Sasa anakuja kumpokea mtoto aliyechoka, anawezaje kumfundisha? Kwa hiyo lazima walijifunza namna gani wawalee watoto hao. Kwa hiyo mwalimu mkuu na walimu wenzio, mimi nawapongezeni sana. Ndugu zangu, kazi iliyobaki sasa kwa nyinyi ni shule. Nasema hivi, kazi iliyobaki kwenu sasa ni nini? Kusoma. Kusoma nini? Kusoma nini? Kusoma nini? Haya, mkae. Mtendaji, upite nani? Uchukue siku mbili tatu uje kwa mwalimu mkuu, uchukue majina ya wanafunzi hawa, andika, utapata jina la mwanafunzi, mwambie kuandikie na jina la babake au mama yake. Kusudi gani? Ufanikiwe yale aliyosema mwenyekiti wa kamati ya shule, mwenyekiti wa kijiji, kwamba watu wakamatwe. Hawa watoto hao wanataka kwenda shule, wazazi kama alivyosema mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kijiji, utasikia mwingine anataka shule ya ufundi. Yaani hapo wako hapo wengine ubongo umeshaharibika na wazazi wao wengine ubongo umeharibika, wanataka watoto wao wasiende sekondari, baada yake wanaanza maneno, wewe nenda shule ya ufundi. Sasa mtendaji, umesema mwenyewe kwamba shule, tena nishukuru sana, sijui alimwambia nani kwamba shule ile ndio wataanza hapo. Hakuna watu wenye bahati dunia hii, watu wenye bahati kijiji hiki cha Lilondo na kata hii ya Wino, kama ni wanafunzi wa shule ya Lilondo na shule ya Tuliani, mna bahati kubwa sana. Mna bahati kubwa kwa sababu mnakwenda kusoma shule kama alivyokuwa anasema mtendaji, sio shule pekee tu, ni shule ya pili. Shule kama ile tunayojenga leo pale imejengwa Kibingu. Kwa hiyo ndani ya halmashauri ya Madaba ile ni shule ya pili, na shule ile mtu wa kwanza.